Habari, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic na leo tutaongelea namna ya kuongeza ute ukeni. Hii ni changamoto ambayo imekuwa ikiwakuta wanawake wengi, unakuta ana uteute na unakuta mara nyingi anapata maumivu makali wakati wa kushiriki tendo la ndoa, unapata maumivu makali pamoja na kutokwa na damu. Sasa unakuta hii pia changamoto inachangiwa na kukosa ute ukeni, lakini pia ukikosa ute pia ni ngumu sana kuweza kubeba ujauzito, kwa sababu pia hata ile yai la mwanaume linapokuwa linaingia kutungisha mimba, basi linasapotiwa na ule ute liweze kukaa kwenye hali ambayo iko salama na kuweza kwenda kutungisha mimba. Kama ni mara ya kwanza, usisahau kusubscribe na comment ili uwe mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Kwa hiyo kama una changamoto ya kukosa ute ukeni, basi kaa hapo ili tuweze kukuelekeza ni vitu gani utaweza kuviandaa ukiwa hapo nyumbani na vitaweza kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Lakini cha pili, kama una changamoto ya uzazi wewe mwanamke, basi jitahidi upate kitabu chetu ambacho kinaitwa Afya ya Mwanamke. Hiki ni kitabu ambacho kimekuwa kiwasaidia wanawake wengi na kimekuwa kiwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo jipatie hichi kitabu, kama hujakipata basi utatext hapo chini au utatumia comment hapo chini na tutaweza kukupa namna ya kuweza kukipata. Namna ya kuongeza ute ukeni, kitu cha kwanza inatakiwa uwe na tango, cha pili inatakiwa uwe na ukwaju. Ukwaju sio kununua, ukwaju ambao umeandaa hapo nyumbani. Uzuri wa kina mama wanajua namna ya kuandaa huo ukwaju wakiwa hapo nyumbani. Lakini ya tatu inatakiwa uwe na bamia. Ndio maana siku hizi wengi wanasema bamia zimepanda bei. Imepanda bei kwa sababu zina faida nyingi na kede kede ndani ya mwili wa binadamu. Sasa namna ya kufanya utafanyaje? Na tunajua kwamba hii changamoto ya ute, wengi sasa wanasema ukosekana na ute unasababishwa na nini? Mara nyingi unasababishwa na homoni kuvurugika. Kwenye video zimeshapita tumeshaelezea dalili za homoni kuvurugika, lakini sababu gani zinazopelekea homoni kuvurugika, zikiwemo njia za uzazi wa mpango, ikiwemo matumizi ya P2, ikiwemo kutoa mimba, lakini pia ikiwemo kutumia uzito kupita kiasi, kutumia kufanya mazoezi ambayo yako mazoezi makali na kuinua vitu vikali. Basi ni vitu vingi ambavyo vinapelekea homoni kuvurugika. Kwa hiyo dalili moja wapo ya homoni kuvurugika ndio hiyo kutopata ute ambao unaweza ukasababisha kuwa unapata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, lakini pia kutoka na damu. Na maana ukishapata maumivu makali basi atakupelekea kuweza kutokwa na damu. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo unatakiwa kuviandaa, kuwa na bamia, unatakiwa kuwa na ukwaju glasi moja, lakini unatakiwa kuwa na tango. Kisha kuwa na hivyo vitu basi utachukua tango, utakatakata kidogo, utaweka kwenye blender, lakini utachukua pia bamia na nyewe utakatakata, utaweka kwenye blender na utachukua hiyo ukwaju wako pia nusu glasi ile ya kawaida utamwaga kwenye blender, basi utasaga. Ukishasaga ukamaliza, utachuja vizuri. Ukishachuja basi utatumia glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, glasi moja jioni. Fanya hivyo kwa siku 14 tu. Baada ya siku 14 basi changamoto ya kukosa ute na kuwa na uke mkavu basi itakuwa imeondoka kabisa, kwa sababu hivi vitu ni vitu ambavyo vinaongeza ute kwa haraka sana, na kama utakuwa ulikuwa huwezi kubeba ujauzito basi utaweza kubeba ujauzito mapema. Kwa hiyo ni namna ambayo unaweza ukaitumia kuweza kuongeza ute ili uweze kukaa vizuri. Mwanamke ni ute, mwanamke ni ute, na unavyokuwa na ute basi hata ule mwanaume hawezi kuumia na utakuta analifurahia tendo la ndoa. Na kitu kimojawapo au changamoto mojawapo inayopelekea ndoa kuvunjika ni mwanamke kuwa na ute, kuwa na uke mkavu. Kwa hiyo sasa epuka kuwa na uke mkavu. Wanasema mwanamke ni uke. Unapokuwa na uke unaovutia ambao unakuwa na unyevunyevu muda wote, unakuwa na uteute muda wote, basi unavutia. Kwa hiyo nimekuelekezeni njia rahisi ya kufanya ukiwa hapo nyumbani. Kama ni mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe na comment uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazo tuma kila siku. Na kama una changamoto ya kiafya, basi usisite kutujuza hapo chini kwenye comment Ili tuweze kukusaidia. Na wewe kama ulikuwa na changamoto hii na sasa hivi umeshapona, basi tuelekeze hapo, ulitumia njia gani, ulitumia vitu gani ili kuweza kuwa na uke ambao unavutia, uke ambao una ute na ambao sio mkavu muda wote. Basi tunasema sharing is caring, basi share na sisi kwenye comment, na wewe pia fuatilia kwenye comment ili uweze kujifunza zaidi, kwa sababu wengi watakuwa wameelezea vitu vinavyoweza kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Basi nikukaribishe na Mungu akubariki.